This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuzungumza kuhusu the mystery of intercession, mystery in persistent intercession. Mark you, nimesema mystery in persistent, hiyo hali ya kudumu katika maombi, siku moja, siku mbili, siku tatu, sio tu dakika tatu unawacha, dakika tano unawacha, ni masaa. Na watu wengine hujaribu pia kutudhihaki kusema kwani Mungu hakusikia na safari moja. Lakini nataka kukwambia kuna siri kubwa iliyofichika katika hekima ya Mungu kuhusu hali hii ya kusimama mbele ya Mungu kufanya maombi na maombezi. Usisahau ya kwamba tunapoongea mambo ya maombezi tunazungumza kuhusu maombi ambayo umejitolea kuomba kwa sababu ya watu wengine ama jambo lingine, si kwa sababu yako wewe mwenyewe. I'm not sure kama unaweza fanya intercession yako wewe mwenyewe, unaweza kujiintercedia wewe mwenyewe. Lakini sababu intercession ni kuja kati. Lazima kuwe na mtu ambaye anakuja kati yako na Mungu ama jambo hili na Mungu. Na kwa hivyo tunapozungumza intercession, mawazo yetu imo katika hali kama sisi mapasta, utakuta masaa mengi tunasimama mbele ya Mungu kwa sababu ya kanisa zetu. Tunasimama mbele za Mungu kwa maombi kwa sababu ya watu fulani. Tunasimama mbele za Mungu kwa maombi kwa sababu ya mikutano ambayo ijayo. Tunasimama mbele za Mungu tukimuomba kwa sababu ya hali ambayo tunaomba iweze kuimprove ya kiroho katikati yetu. Tunaomba ili mbele za Bwana ili ya kwamba tunaposimama mbele yenu Mungu anaweza kuonekana. Hiyo ni intercession. Bwana asifiwe sana. Of course unaweza kufanya intercession kwa sababu ya watoto wako, sababu ya familia yako. The idea is that to stand in the gap. That's the thing. Hallelujah. So I'm going to speak about the mystery of intercession. Na katika Luka chapter ya 11 kuna hadithi ambayo nataka iwe reference yetu. Luka chapter ya 11, na tukianza pale mstari wa 5, Luka 11, Luka 11 na mstari wa 5. Yesu akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Huyu ni Yesu anatoa mfano huu. Ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani, yani yule yuko ndani ya nyumba, amjibu huyu yuko nje, huyu amekuja kuomba, usinisumbue, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kutoka nikupe. Si ya kwamba sina, lakini siwezi toka nikupe. Mstari mwingine anasema, nawaambia ya kwamba, Yesu akasema hivi, nawaambia ya kwamba ijapokuwa hatoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, anampa kwa sababu amemsumbua, anampa kwa sababu amegonga gonga, kwa sababu nipe, anamwambia nipe, anaambiwa nimelala, anasema hapana, kang kang kang, anasema rafiki yangu ana njaa, ametoka safarini, ameingia kwangu saa hii. Huyu mwingine yuko ndani anasema hapana, mimi nimelala na watoto tumelala, kila mtu amelala, mambo yetu tumemaliza, si kusema sina mkate, lakini siwezi kukupea. Sasa Yesu anasema, ni kama anasema basi huyu mwenye mkate akatoka kama amekasirika ama pengine akampa mkate. Sasa ndio Yesu anasema ya kwamba huyu mtu hakupewa huo mkate si kwa sababu yule wa ndani alitaka kumpa, lakini sababu hakuacha kumuomba, na akatoka Akamtimizia kadiri ya haja zake. Haleluya. Tuendelee hiyo laini nyingine. Nami nawaambia, sasa ni Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Ni kama anasema tuombe kwa kufuruliza, tuombe bila kuchoka, turudie mara kadhaa. Sababu huu mfano unatuonyesha nini? Na ni Yesu alisema mfano huu. Haleluya. Ni Yesu alitoa mfano huu. Unatuonyesha ni kama Yesu anasema msije mkachoka kubisha mlango wa mbinguni mkiomba. Ni kama Yesu alikuwa anasema msiombe tu mara moja. Kuna mambo ambayo mbingu utaka irudiwe mara nyingi. Haleluya. Sijui, sitaki kuleta vile ninafikiria juu ya hiyo, lakini hii ni mesha fulani ya kibinguni ambayo saa ingine we may not understand why, lakini it seems in heaven kuna raha fulani wanaposikia tukiomba. Haleluya. Na basi Yesu pia alikuwa anafunza ya kwamba tuendelee kugonga gonga bila kuchoka, sababu anayeomba lazima atapoint atapata. Bwana asifiwe sana. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni Yesu alikuwa anafunza. Hapa tunaona ya kwamba kwa nini hakumpea safari ya kwanza saa ile alikuja? Hatuwezi jua. Katika Kiingereza kina neno inatumika hapo ambalo katika mstari I believe wa 8 nataka kutafsiri. I tell you, though he will not get up and give him the bread because he is his friend, yet because of the man's boldness he will get up and give him as much as he needs. Iko neno ninatafuta linaitwa importunity. Hapa kile ambacho Biblia inasema ni ya kwamba huyu mtu alizidi kubisha, hakuaibika. Huyu mtu alizidi kubisha na yeye hakufanya nini? Hakuaibika. Alizidi kuomba na hakuaibika. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafunza usije ukaaibika saa ile unaomba Mungu, hata kama haukupewa, lakini endelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Hauwezi kuhesabia Mungu masaa na siku na vile sisi tunahesabiana masaa na masiku. Sasa Yesu alikuwa anatusaidia ya kwamba tuweze kuelewa timing za mbinguni si kama timing za dunia, sababu mwanadamu huchoka, sababu yeye ana saa yake ya masaa 24, lakini mbinguni hakuna masaa 24. Kwa hivyo ukienda kwa Mungu na masaa 24 utachoka. Hallelujah. Ni Yesu alikuwa anataka kutufunza ya kwamba tusije tukatarajia Mungu katika hali ya kiwango cha kiwanadamu. Na hii ni somo mzuri sana kwa waombezi, kwa sababu wakati mwingine tunaweza enda mbele za Mungu tuombe, tuombe, tuchoke kama wanadamu, masiku yapite kama Ibrahimu. Yeye aliambiliwa mtoto akangojea miaka 80, 7, I mean 8, 90, hata 99 Mungu hakukuwa ametoa. Mungu hakukuwa amefanya nini? Amepeana hata miaka 100, I mean 90, until it was 100. You can imagine that long wait. Hana na yeye pia aliomba, bila sema kila mwaka walipanda kukwea Shilo na mume wake. Na wandugu na wadada, niwakumbushe, Biblia haijasema ni miaka ngapi, lakini ilikuwa ni miaka. Na Biblia inasema kila mwaka. Lakini kila mara akija mbele za Mungu is as if hakukuwa mbele ya Mungu jana. Hii ni formula mzuri. Unapokwenda mbele za Bwana, si kama ulikuwa mbele za Mungu jana, hata juzi, hata mwaka huo mwingine. Every approach ya Mungu ni approach mpya. Nataka kuwatia moyo waombezi walio hapa leo na waombezi ambao wananisikiza. Hii ndio njia yetu ya breakthrough, ya kwamba wandugu na wadada, kwa maombi tusije tukampimia Mungu masaa, kwa sababu ni kama mbingu huwa inangojea, kama Revelation inasema, Revelation 8, ati mbinguni kuna bakuri ambayo huwa fed, inajazwa na maombi ya watakatifu. Ukianza mstari wa 3 kuendelea hapo, kule mbinguni kuna container ya maombi, Na saa ile imejaa, tufunguliwe hapo. Saa ile imejaa, ndugu na wadada, ndiye Mungu ana tilt katika ulimwengu. Haleluya. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Hapa tunaona ya kwamba malaika alionekana mbinguni amesimama mbele ya kiti cha enzi. Ukisoma hapo juu, amesimama mbele ya kiti cha enzi. Alikuwa anangojea apewe maombi ya watakatifu. Revelation chapter 5 inasema amesimama pale katika hiyo bakuri kuna uvumba na ndio maombi ya watakatifu. Sasa hapa ni kusema kuna mesha ya kibingu ambayo inangojewa ya maombi yetu wa ndugu na wadada, either individually or corporately. Na nataka kuambia ya kwamba watu wale katika Biblia walio persist, waliofuatiliza, walioomba siku 2, 3, 4, miaka, waliongojea muda mrefu, raha yao ya mapato ama Mungu alikuwa anawapea baraka nyingi zaidi zenye utamu na baraka ambazo ni more permanent. Hallelujah. Tumesema mambo ya Ibrahimu. Ibrahimu alingojea miaka mingi sana. Kile alipewa, wandugu na wadada, kikawa ni cha kubariki ulimwenguni kote. Praise the name of the Lord. Hana alingoja miaka mingi, akaomba. Kile alichopokea, alipokea kile ambacho kilitoka katika moyo wa Mungu. Ndiposa Yesu akatupea huu mfano ya kwamba tuwe tukiomba na tusiaibike. Katika hiyo kitabu cha Luka, huyo mtu aligonga gonga, hakuaibika kuomba, hakuchoka kuomba, hakuvunjika moyo kuomba. Hallelujah. Can I repeat those three things? Yes, hakuaibika. Usije ukaaibika ulikuja kwa Bwana jana na juzi, ama ukaaibika ati majirani watakuona unakujaga Mizpah mara mbili mara tatu, kila mwaka unaendaga Mizpah, kila mwezi unaendaga Mizpah. Nataka nikwambie baraka zako ni nyingi. Hivyo unavyokuja mbele za Bwana ndio baraka zako zinakuwa heaped mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Usije hata ukachoka, hata kama itabidi uje na mguu na kuja na mguu. Usije ukachoka kuja mbele za Bwana. Ama unapoingia mbele za Bwana unasikia ni kama hauna la kusema sababu ulisema jana. Nimesema hivi, formula mzuri, every time unaingia maombi, ingia ni as if you have never prayed that subject before. Na hii ndio nafikiria ilikuwa subject ya nani? Ya Hana. Every time aliingia ni kana kwamba hakuomba mwaka jana, ni kana kwamba huu ndio safari yake ya kwanza ya kuja mbele za Bwana. Akamlilia Bwana. Haleluya. Akamlilia Bwana, akamlilia Bwana. Kumbuka hata Yesu pale Getsemane katika Mathayo 26 na mstari wa 39. Biblia inasema akapiga magoti akiwa peke yake, akawacha mitume, akaenda hapo mbele, akapiga magoti, akaomba, akamwambia Bwana, niondolee jambo hili, niondolee jambo hili, niondolee jambo hili. Akarudi akawakuta wamelala, akakuja tena, the same prayer, ha change subject of prayer, niondolee kikombe hiki kama ni mapenzi yako. Akaenda akakuta wale walichoka na akakuta kwamba wamelala, akasema basi laleni. Na kuambia ndugu na dada, kuna mambo mengine utaombea mpaka wale mlianza nao wachoke walale, lakini wewe usikufe moyo, tuendelee mbele. Kama tumeitwa kanisani, kama sisi ni waombezi wa kanisa letu, mnaweza anza mkiwa 50, mumalize mkiwa watu 3, endeleeni mbele. Hii ni kawaida ya uombezi, watu huchoka. Hata mitume wa Yesu Kristo walichoka. Hata unaweza kujikuta huko peke yako kama Hana, mume wake hakukuwa na habari. Kile kilikuwa kinauma Hana sio kilikuwa kinauma mume wake. Kwa hivyo walipoenda mbele za Bwana, mume hakuomba. Tunaweza kuwa kanisani na ukute wengine hata hawaombi. Kuna watu wengine hata hawahisi ile shauku ya kiroho vile wewe unahisi. Hawasikii ile njaa ya kiroho ile wewe unasikia. Don't blame them. Yesu katika Mathayo, Biblia inasema ya kwamba katika Luka hapo hapo katika maombi ya Getsemane, alipokuja akawaambia laleni, akawawacha akaenda. Sasa nataka kutia moyo ndugu na dada, usije ukacomplain ati wengine hawaombi saa ile unaomba, sababu kile umebeba sicho pengine wamebeba, kile unaona sicho wanaona.
Commission yako ni tofauti sana na commission yao. Hata kama mitume walikuwa pamoja na Yesu, lakini commission ya Yesu ilikuwa tofauti kabisa na njia ambazo Mungu alikuwa amekata kauli kumpitishia Yesu at that particular season, sio zile mitume walikuwa wakipitishiwa. Yesu hata yeye alijaribu kuambia ombeni msiingie kwenye majaribu. They could not understand that. Na kuambia hivi ndugu na dada, wakati wa maombi usipige kelele kwa watu, usicomplain kwa watu, wachana na watu wale wanalala walale, wewe press on without shame. Hallelujah. Ni Yesu alifunza, we need to press on without shame. Huyu mtu alikuja akagonga mlango, nipe mkate, rafiki yangu atalala njaa. Akaambiwa aenda. Tena dakika kidogo amerudi bila aibu, bila aibu, akasema nipe, mpaka akapewa. Nataka kuambia Mungu hata kunyima kile unahitaji. Lazima uunderstand mechanism ya mambo ya kiroho. Mechanism ya mambo ya kiroho. What I'm trying to say, mambo ya kiroho yana njia zake, yana mafomula zake, yana makalcha yake, yana vile ambavyo mambo hutukia na utendeka. Na mtu yeyote, mtu wa Mungu ambaye hana hiyo hekima kwa kufunzwa ama kwa ufunuo, ndugu na dada, atachoka hapa tu hata kabla hatujaendelea mbali. Lakini yule ambaye ana ufunuo huo ata press on bila kuvunjika moyo, ata press on bila kuaibika. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kama hajapata, anajua siku nyimwa amenyimwa. Kama vile watu wazungu wanasema delayance is not denial. Hata ukiona imekawia, si kusema umenyimwa. Mtu alisaidia aseme amen. Mtu aseme asante sana, hata timing zangu ziko, nitapokea kile ambacho ninahitaji. Mara zile zote nimeomba mbele za Bwana, ninajua Bwana hajanyinyima. Hata nitaendelea kusimama mbele za Bwana, ninajua ameniwekea nyasana nyakati zangu, in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Hii ndiyo mystery ama mafumbo ya uombezi. Hallelujah. Ya kwamba vile tunazidi kupersist, yani tunazidi kupersist mbele za Bwana. Kama huyo mtu tumesoma katika Luka, alipersist, nipe, nipe. Kama Hana mama ya Samueli alipersist, nipe for one thing, not two things, nipe, nipe, nipe. Nataka kukuambia kwamba hakuna kitu kitakataza hicho kitu ambacho unahitaji mbele za Bwana ukose, kwa sababu kuna mambo mengine, wandugu na wadada, katika upande wa Mungu, mambo hayo yako wrapped up na hekima ya Mungu. What I'm trying to say, kuna mambo ambayo ni beyond understanding ya wanadamu. Nitapeana mfano, haleluya, na mama ya Samueli katika kitabu cha First Samuel. Mama ya Samueli alikuwa anaomba kijana, mtoto, alikuwa anaomba mtoto, lakini mbinguni kulikuwa, I believe, na many conferences zina discuss welfare ya watu wa Mungu, ina discuss juu ya ukuhani. Haleluya. Inaangalia chini, inaona Eli amekosea, amepotoka, watoto wake wamepotoka. You know it takes time. Na saa hiyo ndio Hana anakuja bisha bisha, Mungu nipe mtoto wa kijana. Oh Mungu ninatukanwa. Lakini mbinguni they are very busy analyzing some other bigger things. I hope mbingu inakubaliana na mimi. Yeah, huu ni mfano mimi natoa. Hallelujah. At the same time, mbingu ilikuwa inafikiria vile ambavyo kutakuwa na kuhani ambaye ataleta baraka kubwa kwa wana wa Israeli, ata restore back wana wa Israeli, sababu sasa hiyo walikuwa wamepotoka. Mbingu ilikuwa busy ikitafuta kuhani mkamilifu, ilikuwa inatafuta kuhani mkamilifu. Pia mbinguni sasa hiyo ilikuwa inapiga mahesabu na kuprepare juu ya mfalme wa Waisraeli, alafu inashikanisha huyu mfalme tungetaka amiminiwe mafuta, lakini si Eli. Tungetaka Wanaisraeli wakombolewe mikononi mwa Wafilisti, lakini hii jeshi haiwezi ongozwa na Sauli.
Sasa mbingu ilikuwa na content kubwa. Hallelujah. Na content ya Hana kalikuwa kadogo. Sasa business ya mbinguni ilikuwa kubwa. Kwa hivyo saa ile ilikuwa inasikia Hana anaomba mtoto, nayo inazidi kupanua hayo maono. Hallelujah. Inazidi kupanua hayo maono. Ati ya kwamba huyu mtoto anaombwa. Sasa angalia, let's imagine wako conference mbinguni. Si mtoto tu ordinary. Hapana. Huyu tuna haja na mtoto wa kureplace kwenye madhabahu, kuhani kwenye madhabahu. Nataka kila mtu anishike, anishike, anishike. Hallelujah. Inua mkono kama unanishika vizuri. Hallelujah. Ya kwamba maombi yako yana charge mbinguni na mambo makubwa, mambo ya ajabu. Kama unanielewa sema amen. Hata we mambo yako yale umeombea siku nyingi yana charge mbinguni. Iko tu maombi tungine tudogo tudogo unapewa tu hapo. Hapana, there are better things that heaven is discussing about you. Your delayance is a wonderful thing. Kuna mambo unapangiwa. Now let me go to my story. Hana alikuwa analia hapa chini katoto kamoja. Mbingu inasema, ai, huyo analia mtoto na ndio tunataka kuwa na kuhani. Bas tutampa. Wanakaa wanasema hata hapa mbinguni tunataka mtu ambaye atamimina mafuta kwa mfalme wa ukweli. Tunataka kuleta mfalme anaitwa nani? Daudi. Na hatuna kuhani sababu Eli hawezi mimina mafuta. Mbingu ina sort sort mambo, ina sort sort mambo. Unaona? Mbingu inaona mbali. Mbingu inaona jemadari. Inatafuta mtu akubariki jemadari. Na we mama unaomba tu katoto. Lakini vile maombi yako unaomba ndivyo ina charge mbinguni. You know, kutembea tembea katika ulimwengu wa kiroho na kutafuta tafuta mambo makubwa. Leo nimekuja kukuambia kama umeomba siku 2, 3, 4, mwaka moja, miaka miwili, mambo makubwa mbingu inakutayarishia. Wacha tuendelee kuomba kila siku. Si kwa sababu Bwana hajasikia, ni kwa sababu kila ombi ambayo tunaomba ina charge mbinguni. Haleluya. Na pirika, nguvu za pirika pirika za kiroho. Haleluya. Ulimwengu wa kiroho unaomba za kusearch katika utajiri wa Mungu, katika daftari ya Mungu, diary ya Mungu. At this time ulikuwa unataka kufanya nini? Ulikuwa unataka kubariki watu namna gani? Oh, watu wengine wanasema wanataka kukutana kule Nakuru Mizpah, na hawa watu wanalia mbingu iwashukie. Haleluya. Sasa ndio wakati tunataka kushusha nguvu za revival. Watakuwako. Haleluya. Tumepata watu. Sasa ndio na Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Samueli, I've seen a man. Mungu hangeambia kuhani Eli, I've seen a man. You can imagine how many years God waited. Hana akiomba, akiomba. Na Hana angekasirika. Na Hana ange withdraw. Lakini Hana hakukasirika, Hana haku withdraw. Leo ninasema persist, continue, press on. Haya ni maneno yote ya Kiingereza. Inasema ni Kiswahili ya kwamba zingatia, sukuma hii maombi kabisa, kuanza asubuhi mpaka jioni. You may not know mbingu na ikoroga namna gani. Biblia inasema katika Isaya sita nyamaza, sitatulia mpaka Jerusalem itakapokombolewa. Ni kama kusema maombi yetu yanakoroga divine unrest. Katika ulimwengu wa kiroho kunakuwa na kutokutulia. Maombi hayo naona tunaomba kila siku na mchana, wandugu na wadada, yanakoroga mbinguni. Haleluya, yanakoroga mbinguni. Mbinguni inaanza kuwaza tutafanya nini zaidi ya maombi haya, ni mambo gani makubwa tutakayoteremsha. These are the mysteries of persistent intercession. That's why Jesus taught, don't stop, don't stop, don't stop, keep on going. Hallelujah. Akatoa mfano unaweza onekana kama ni lazima tuforce Mungu atoe. Hapana, is a divine spiritual power you generate. I'm speaking another mystery of persistent intercession. Ni kama vile tunaendelea kuomba, tuna generate kinguvu ambacho kinafika katika ulimwengu wa kiroho. Na the more we push, the more inapata nguvu, the more hiyo tunaiweka momentum. Hallelujah. Yesu akasema ya kwamba bisha bisha, si ubishe mara moja, bisha bisha utafunguliwa. Itana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hii mystery ya intercession, wandugu na wadada, wengi hawaielewi, lakini leo nataka kusema ya kwamba saa ile tunaendelea kuzingatia na maombi haya ya kibinguni, wandugu na wadada, tuna Tunaweza kufikia mambo fulani na tunaweza kukoroga mambo fulani yaliyo katika moyo wa Mungu, kama mfano ambao nimetoa wa Samueli, Hana mama ya Samueli. Hiyo maombi yake na kupersist katika maombi ilikoroga kitu katika moyo wa Mungu. Ya tatu inaweza kuwa ya kwamba ilikoroga moyo wa Mungu mpaka Mungu akaanza kupay attention kwa sababu ya need zile zilikuwa katikati ya wana wa Israeli. Hiyo maombi ya Hana pengine ndio ilikoroga moyo wa Mungu, akaanza kuona need ya kureplace kuhani, akaanza kuwa na need ya kuwa na mfalme. We may not know and do not. It's a mystery. But until Hannah prayed, that mobilization began to happen. Began to happen. Danieli alipoanza kuomba, kukawa na mobilization katika Daniel chapter 9. Kukawa na mobilization ya kuwafungua wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa kule Babylon. Maombi yako inaweza kurelease nguvu za Mungu za ukombozi. That's the point I am on. Inaweza kurelease nguvu ya ukombozi. Katika kitabu cha Danieli kuanza mstari wa kwanza, Danieli 9 pale mstari wa kwanza, ati Danieli alikuwa anasoma chuo ama unabii wa Jeremiah. Na Biblia inasema alipokuwa naomba, macho yake akafunguka, moyo wake ukafunguka, akaona miaka 70 ya kukaa utumwani imefika. Mstari wa 3 Biblia inasema kwamba sasa Danieli alipojua hivyo akaanza persistent prayer. Akaanza maombi. Na sisi wote tunajua Danieli alikuwa ni mtu wa persistent prayer, mpaka watu wakasikia wivu, mpaka watu wakamletea fitina. Sababu yake ya kutupwa katika tundu la simba ilikuwa ni persistent prayer. Alikuwa anaenda nyumbani wakisema watu wasiombe, anafungua madirisha, yani kuwakasirisha. Alijulikana ni mtu wa persistent prayer. Haya maombi yake ya Danieli 9, alipoanza kuomba akamwelekezea Mungu uso wake, akavaa magunia, akafunga kula na kunywa, akaombea watu wao. Nitasummarize tu. Hapo ndipo tunaona nguvu za Mungu zinaanza kuwa mobilized kurelease wana wa Israeli kutoka Babylon. Because what happened, baada ya maombi ya Danieli, katika nyumba ya mfalme kulikuwa na mnyweshaji Myahudi mmoja, mnyweshaji divai mfalme. Alipoleta divai mbele ya mfalme, uso wake ukanena mbele ya mfalme. Haleluya. Anaitwa nani? Nehemia. Nehemia alipokuja mbele za mfalme, mfalme akasema uso wako unakunjana namna gani? Akasema ni hofu niko nayo. Sasa unaona maombi ya Danieli ikarusha hofu, ikakoroga hofu ndani ya nani? Nehemia. Alafu Nehemia kuongea na mfalme, maombi ya Danieli ikakoroga moyo wa mfalme. Si conference watu wanaenda tu discuss, haiti ministers, mambo yanakorogwa na mwenye kuomba yuko mbali. Maombi yako yanaweza koroga mambo makubwa katika ulimwengu wa kiroho. This is another mystery ya persistent prayer. Danieli alipersist, aliteswa, walitaka kumuua sababu ya maombi, aliendelea na maombi yake. Oh, hallelujah. What happened? Mfalme akasema nitawaachilia wana wa Israeli warudi wakajenge nini? Ama Nehemia akawaachiliwa ili aende akajenge ukuta. Hallelujah. Kutoka hapo you know the rest. Wayahudi wakafunguliwa utumwa kule Babylon, wakaenda kujenga mji wao. Finally wakawaachiliwa warudi wakaabudu Mungu wao Jerusalem. Ni maombi ya nani? Mtu mmoja anaitwa Daniel. Biblia haina mtu mwingine alipersist maombi for that mobilization. Daniel, I repeat many times, maombi yako dada yanaweza leta mwisho kazi ya mapepo imesumbua familia yenu miaka yenu yote. Maombi yako yanaweza koroga mbingu. Hallelujah. Yanaweza kucause Mungu kushift atmosphere ya nyumba yenu na njia moja kubwa sana. Inaweza fungua milango, nyumba ile inakuwa na watu wa failure, unaanza kuona watoto na wajukuu wao wanaendelea kunawiri. Come second, third generation is a totally different people. Waliwachiliwa. Wewe ni kama Danieli, bado huko utumwani. Listen, and I want you to check the Bible. Hakuna mahali Biblia inasema Danieli alienda Jerusalem. Yeye alikia hiyo nchi ya Babylon. Wewe unaweza kaa nchi yenye shida, lakini wewe hauko, si mtumwa.
Sababu Bwana anataka ukae huko, upersist, ufululize nini? Maombi leo, kesho, kesho kutwa, bila kuchoka. Yesu akasema basi mnapoomba msichoke, bisha, bisha, bisha. Sababu ya neema hii ambayo ninafunza siku ya leo, the mystery of persistent intercession, katika Biblia imefanya mambo makubwa, na ndiposa Biblia inasema saa hii, kitabu cha Warumi, Yesu yuko mbele ya kiti cha enzi akituombea. You can imagine kutoka over 2000 years ago alipoenda mbinguni, amepersist katika maombi, amepersist kuombea generation mpaka wewe neema hii inakufikia wewe. You are here because ya maombi ya Yesu. Uliokolewa kwa sababu ya neema ya maombi ya Yesu. Na leo kila ombi unaloomba linafika mbele ya Mungu, sababu Yesu amesimama mbele ya Mungu akituombea. Hallelujah. Mungu tunapoomba, Mungu anapoangalia Yesu, anaona mateso ya Yesu, anaona ukamilifu wa Yesu, anakupea kile unataka. Listen, I'm here saying again one more time. Sisi wokovu wa leo tuna benefit kutokana na persistent intercession ya Yesu. Because Biblia inasema nini? Yeye yuko mkono wa kuume wa Mungu akituombea. Hallelujah. Wandugu na wadada, nataka kusema hivi ya kwamba ni kana kwamba Mungu anapenda kusikia. Hallelujah. Ni kama anapenda kusikia haya maombi yetu tukiyaomba, tukirudia, tukirudia, tukirudia na tukiyarudia na tukiyarudia tena, ili milango ya mbingu ifunguke, ili moyo wa Mungu uweze kuwa moved. Hallelujah. Ni kana kwamba kuna kitu Mungu hutaka kusikia kutoka kwa wanadamu wakiwa katika maombi. Ni kama ya kwamba Mungu kuna mambo ambayo lazima yafikie kiwango cha mesha ya kibingu ambayo sisi hatuko nayo. Lazima ifike katika mesha ya kibingu, wa ndugu na wadada, ambayo sisi hatuko nayo. Na sababu hatujafunuliwa hiyo, sasa unakuta ya kwamba hapo ndipo sisi twahitajika kusukuma hayo maombi, kusukuma hayo maombi, kusukuma hayo maombi mpaka wakati itafika kiwango kile Mungu mwenyewe anachokusudia. Ndiposa hata Paulo anasema, I exhort you first of all that supplication, prayers and intercession. Hata ukifanyaga maombi mengine, hata ukitoa worship na njia nyingine, lakini uombezi lazima upatikane. Hallelujah. Nimekuja kuleta habari njema katika jina la Yesu, ya kwamba wandugu na wadada, kuna njia ya Mungu ya kutufurahisha, kuna njia ya Mungu ya kutuburudisha, kuna njia ya Mungu, wandugu na wadada, ile ambayo yeye mwenyewe amepanga na masaa yale amepanga. Nitataja tu mambo mawili, hii mystery ya persistent intercession, ya kwamba persistent intercession hutusaidia. These two things are very, very important. Persistent intercession hutusaidia kuweza kuwa accommodated into the divine plans of God. Kama vile nimeeleza mambo ya Hannah, she was incorporated into the divine purposes of God of that time, even unto the eternal purposes of God. Hallelujah. I want to repeat one more time because this is very important. Wandugu, saa ingine tunaonekana kama watu wamepoteza mbao, ati tumekuja maombi siku moja, siku mbili, siku tatu, ukiendaenda ukikaa siku moja, siku mbili, siku tatu. Nataka kuambia hii dunia kuna watu ambao who are incorporated into the divine purposes of God.
Na wanafanywa kuwa partakers. Hiyo ndio ilikuwa point ya pili, nitazishikanisha. Wanafanywa kuwa partakers of that divine purpose. Woo. Hana alifanywa kuwa a partaker of God's divine purpose, makusudi ya Mungu ya kukomboa wana wa Israeli. Hana sababu ya kuwa katika persistent intercession. Mungu alikuwa anatafuta nini? Kuhani. Mungu alikuwa anatafuta nini? Mfalme. Nilisema mambo hayo yote. Mungu ndiye alikuwa anatafuta. Lakini kwa sababu ya Hana kutoaibika kurudi kila mwaka maombi, akashirikishwa. Dada na ndugu, Mungu katika maombi, kwa sababu ya maombi yako atakushirikisha. Atakushirikisha katika divine purpose. Kama unaombea Kenya, endelea kuombea nchi hii. Mambo yote ambayo Mungu amekusudia, wacha yale yamezungumzwa na manabii. Kuna mengine mengi manabii hawawezi jua, ambayo Mungu ameyaweka, siri ya moyo wake. Mwombezi ndio anashirikishwa na Mungu. Hallelujah. Bwana ya Hana hakushirikishwa, sababu hakujishirikisha kwa maombi. He was in the same place, the same time, but hakushirikishwa. Kuna watu hawajui kile tunajuaga, kuna watu hawaonai kile tunaonaga, kuna watu hawahisi kile si huhisi. Waombezi, naongea kama muombezi. Hii makanisa ya uombezi unaona vile yanadharauliwa, mambo ya kiroho inadharauliwa. Sisi kuna mambo tunajuaga hawajui, na tuna raha tunashirikishwa na Mungu ambayo hawashirikishwi. Don't lose what you have. It's very valuable. Don't lose it by being discouraged by people. Being discouraged by people. I'm being discouraged by long wait. Don't be discouraged by long wait. Let us go persist again and again. We shall be incorporated with what God has planned to do. We become part of the eternal purposes of God. Tunakuwa sehemu ya makusudi ya milele ya Mungu. Oh, I thank God for that. Sitangojea kwenda mbinguni kuelewa, nikiwa dunia hii ninaelewa. Bwana asifiwe sana. Danieli akashirikishwa the eternal purpose of God to release the children of Israel from Babylon. Akashirikishwa, a human being. Akashirikishwa na Mungu kurebuild, neema ya kurebuild temple, neema ya kurebuild the wall. Akashirikishwa. Hallelujah. Sababu ni Mungu alikuwa amenena na manabii zamani, hata kabla yeye hajazaliwa, wakiwa Jerusalem, ya kwamba nitawatoa hapa, lakini siku moja nitawarejeza. Hallelujah. Leo nasema ndugu na wadada, let's keep on pressing on kwa uombezi. Kuna mambo tunahitaji Mungu atutendee. Kama ni kwa mkutano huu, kuna mambo Mungu tunahitaji Mungu atutendee. Nilikuwa siku nyingine nasoma ka pamphlet kadogo. Kalikuwa kameandikwa na some people I know. Kanazungumza kuhusu siku wakati Margaret Wangari Mungu alipomiminia anointing kule Njoro High School. Kameandikwa na wale walikuwa wameorganize hiyo camp. Wengine ninawajua, wengine kama kina Bishop Moyo wanakujaga hapo, walikuwa tu vijana wakati huo. At that particular time Bishop Moyo alikuwa my teacher hapo Menengai High School. So I know, namjua kutoka wakati huo. Na hawa ndio wale walikuwa na kina Kibe, kina Kamau na watu wengine wale walikuwa katika mipango hiyo na wengine wengi. Na hawa watu huongea vile before this camp, ilikuwa camp tu ya vijana, vile waliomba, vile waliomba. Siku nyingine nikiwakuta nitawaambia, nyinyi mlishirikishwa katika eternal purpose ya Mungu kumiminia mafuta Margaret. Hata nitapea huyo ujumbe Margaret Wangari. Kwa sababu maombi ya watu hawa inaweza onekana tu walikuwa wanaombea tu neema ya Mungu kutembea kwa vijana katika ma Christian Union. Walikuwa wanaomba watu waokoke wakija hiyo camp, youth camp, ilikuwa Njoro High School. Those many, hata mimi nilikuwa secondary siku hiyo. Unaona? Walikuwa naomba sababu ya mashule, lakini hawakujua katika mashule kuna mambo Mungu anataka kufanya. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mimi sikuwa nimeokoka, nilikuwa shule. Lakini sisi, mimi ni mmoja wale ni result ya hiyo revival ya vijana ya 70s. Unaona? You see? Sasa sisi wote ninajua watu wengi sana. I can mention to you a lot of bishops Wa hizo revival na wale waliokoka after those revival ambao wamebeba Kenya, ambao wanafanya great things today in Kenya. Ni kwa sababu kuna watu walipersist. Hata sisi hatujui nini inatusukuma. Naona ndugu na wadada wa maombi ya Mizpah hapa. Na nataka kuambia, you may not know what is pushing you. Hata wale wanaombea manyumbani, I encourage you. Hallelujah. You may go on eternal books of records za mbinguni. Na siku moja utafika mbinguni, Hana atasimamishwa, aliomba ili Waisraeli warejezwe back. Torati ya Mungu irejezwe back. Oh, hallelujah. Danieli atasimama na ushuhuda wake. Na wewe utasimama na ushuhuda gani? Danieli atasimama, ama mbingu pia itasimama isema, Daniel uliomba wana wa Israeli, Mungu akatimiza makusudi ya moyo wake kuwatoa kule Babylon kuwarudisha Jerusalem. Jerusalem ikajengwa tena vile unabii ulivyozungumza. Wandugu na wadada, nataka ujue maisha tunayoishi sasa katika maisha ya kiroho ndio ambayo uguide maisha ya kesho ya miaka ijayo. Maombi yetu ambayo tunaomba yanaenda mbele yetu kutimiza makusudi ya Mungu. Unaweza ona kama ni mambo kidogo sana. Unaweza sema aka kama mkutano aka katafanya nini? Haujui katika huo mkutano Mungu anaweza teua mtu siku moja atakuwa the president wa kukomboa nchi ya Kenya na Afrika na dunia. Amen. Haujui ya kwamba katika mkutano huo kunaweza tokea watu ambao Bwana atawachoma na revival, wataenda dunia yote. Mnasemaga ati China watu wahubiri, kuwe na watu ambao wanahubiri na ishara na miujiza China, India, wapi, kila mahali. Watu ambao wanasimama jua simama, wanasema jua simama, linasimama, tushindane vita za Bwana. Wandugu na wadada, be encouraged. Uombezi hauna hasara. Uombezi hauna hasara. Uombezi hauna hasara. Na leo katika jina la Yesu, naomba katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi I encourage kila muombezi. Simameni katika jina la Yesu kama uko, in the name of Jesus. Kama unasikia umeguswa na ujumbe huu, kama uelewa ujumbe huu, jiombee wewe mwenyewe. Oh, burudishwa na mahubiri haya na ufunuo huu. Persistent intercession, the mystery of persistent intercession, the mystery of persistent intercession. Kuna mambo makubwa Bwana amekuandalia hata wewe. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya maombi yako. Maombi yako yatazaa. Una uhakika yatazaa. Mimi nina uhakika yatazaa, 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 yatazaa mambo makubwa. Maombi yangu yatazaa, yatazaa mambo makubwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Thank you Lord. Kila mtu inua mikono leo na kubariki na neema ya kuweza kuendelea mbele na neema ya kuzingatia kwa hali yoyote. Kuna wale wanaombea hapa Mizpah, wamefunga kula na kunywa. Kuna wale wanaomba nyumbani, baby wanaomba wanafunga masaa 12. Kuna wale wanaomba na njia zingine. Leo katika jina la Yesu, oh, kuwe na collective power ya maombi haya yote ya watu hawa wote. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rapaka raba shalaba, ripiribe shalabalaba shelebe, rapaka raba, ropolobo shalabalaba selebe, ripiribe shalabalaba shatalaba, korobo shalabalaba setelebe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, thank you Father kwa neema hii ya uombezi. Wacha tuombee waombezi wengine popote walipo, ili wasije wakakosa nguvu ya kuendelea mbele, wasije wakakosa nguvu ya kuendelea mbele. Kila mwombezi tunamwombea, tunamwombea, tunamwombea. Walio hapa Mizpah, walio mbali, wote tunawaombea. Wanaombea manyumbani, wengine wanaombea milima mingine, wengine wanaombea katika misitu. Tunawaombea, tunawaombea. Kenya iwe saturated na maombi ya waombezi, maombi ya waombezi isaturate mbingu, isaturate mbingu, ili Bwana aturilizie, aturilizie neema, aturilizie neema, aturilizie utele wa siri zake in the mighty name of Jesus. Tunawaombea, tunawaombea, tunawaombea. Rapaka rabo. Kuna wengine ni wagonjwa, tunawaombea waombezi wale wamefungwa na shetani na magonjwa, hataki waombe, hataki waombe, hataki waombe. Leo tunasema nyinyi magonjwa, waachilia waombezi, waachilia waombezi, waachilia watu wa Mungu. Hawa ni majemadari wa Mungu, hawa ni majemadari wa Mungu, hawa ni majemadari wa Mungu. Wawachiliwe, wawachiliwe. Rapakarabo shalaba. In the name of Jesus. Kama uko hapa nisaidie kutangaza uhuru, uhuru kwa waombezi, uhuru kwa waombezi. Wengine wangetaka kuwa hapa Mizpah lakini hawakufika.
Oh, in the name of Jesus. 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 Twasema muachiliwe. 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 Kama vile Waisraeli waliachiliwa utumwa kwa maombi ya Danieli. Twasema wawachiliwe. Wawachiliwe. In the name of Jesus. Shikabarabashalaba. Leo katika jina la Yesu nataka tuombe dakika chache. Kuna Wakristo wengi ambao shetani amewaficha hii siri ya uombezi. Washirika ambao tunawaongoza, ambao tunasoma nao makanisa, wamechukua jambo hili la uombezi kama mzaha. Tuinue mikono tuwaombee. Mungu nena nao. Mungu walete katika ukweli. Mungu walete katika nuru. In the mighty name of Jesus. Tuwaombee, tuwaombee. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wamulikiwe na Bwana. Wamulikiwe na Bwana. Wamulikiwe na Bwana. Wamulikiwe na Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.